Ulimwengu huu wa Islamu unaendeshwa na siri nyingi, alqauniyun wa ma fiha, dunia na vilivyomo ndani yake. Ili maisha yaende, basi kuna siri nyingi, na siri ndio imeleta amani, na siri ndiyo mafanikio. Siri alfauz walfalah, kufanikiwa katika baadhi ya mambo, siri inahusika ndani yake. Na tukisema siri ziko za namna mbili, kuna asrari kulliyu, kuna zile siri zote Allah anazijua. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fi samaa wala fil ardi, Mwenyezi Mungu hakuna kitu kwake kitamghibu. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alimun. Huone Allah anajua yalokuwepo mbinguni na ardhini. Hawanong'oni watu wawili, Allah watatu. Hawanong'oni watu wanne, Allah watano. Hawanong'oni watu wachache wala wengi, illa wa huwa ma'ahum aina ma kanu, yuko pamoja na wao. Kwa hiyo siri za mwanzo ni zile siri za jumla jumla, zote hizi anazijua Allah. Indahu mafatihul ghaib, yeye ndo ana funguo za siri zote, kila siri namba yake anaijua, mpaka zile siri zako Mwenyezi Mungu anazijua. Lakini kuna siri namba mbili ni asrar ajzaa au juz'iyya, ni siri za mimi na wewe na yule, za mtu mmoja mmoja. Hizi unajua mwenyewe na alokuumba. Hivi sasa tukisema hapa, kila mtu ana siri. Tukianzia mifukoni mwetu, kama mfukoni kwako sasa hivi kuna waka jua, siri yako. Lakini kama una milioni hapa tumekaa hatukujui, siri yako. Na kama una hata shilingi huna, hii siri yako. Unajua mwenyewe, Allah anajua. We ni nani, siri yako. Na kupitia hizi siri hizi zimesababisha tumeamiliana, tumekaa pamoja. Ingekuwa si siri, pengine tusingekubali kuamiliana hata msikitini. Unajuaje uliokaa naye kama mwanga, uliokaa naye ni mchawi? Lakini ukikaa huna hata wasiwasi. Uliokaa naye kama ana silaha mfukoni, lakini kwa sababu ya siri huna wasiwasi. Siri tamam. Kwa hiyo siri ni maisha, na kila mmoja wetu anapaswa kulinda na kuhifadhi Siri zake na siri za wengine. Na miongoni mwa maradhi ni mtu kushindwa kuzuia siri. Siri ni jambo muhimu sana, siri ndio maisha. Maradhi makubwa ni mtu kujitobolea aibu yake na ilikuwa ni siri yake. Na ukimwona mtu kashaanza kuporojoka anajielezea aibu zake, kaa naye mbali, usimwambie kitu, haambiwi kitu, atatoboa zako one time. Fikiria tu, kashindwa kuzuia yake ya aibu, kayaweka wazi, kaweka wazi aibu ya mke wake, kaweka wazi aibu ya mama yake. Huyu atakufichia siri yake huyu? Mtu anatoa siri ya familia, bwana, mimi sisemi, lakini mamangu mimi mchawi, mamangu ana roho mbaya, mamangu kadha kadha, na hata hajaulizwa. Huyo ni mtu mbaya huyo, sikubali kukaa naye. Usimpe siri zako, na akizikosa anaweza ataka kuzulia. Hata mke wako kama hawezi kuhifadhi siri, mtu mbaya kama huyo hakuna. Wake zetu wengi wanatoa siri. Mke humkanyi kidogo, mkoo mzima umpata taarifa. Tena jana kanipiga, kanitukania mpaka mjomba na shangazi. Haya ni mambo ya majumbani, huko yanafikaje siri? Baba fulani hana kazi, jana tumelala njaa. Siri. Na majuba aliovaa hayajamstiri. Siri. Watalaka ndo usiseme sasa. Meachana naye, hakuwa mtu yule, alinkashifu vibaya mpaka liwatu yalikuwa akinifanyia, msimuone tu. Siku zote ulipokuwa naye mbona hujasema? Sasa hivi mmeshindwana, au ndo mfamaji aishi kutapatapa, unaanza kutoa siri. Usitoe siri ya mtalaka hata kama umeolewa ndoa nyingine. Mtu ndo wewe, kule nilipita tu, hamkuwa na mtu yule. Ukikaa na mwenza wako akikuuliza habari za mtalaka wako, ambia ile ni management nyingine, tuachane nayo. Siri. Mwambie mtu niulize chochote nitakueleza, lakini sio siri za maisha yangu. Who is, we ni kama nani? Who are you, we nani? Vipi mnaishije na mkeo? Vipi? Tayari wewe unaeleza mpaka kitandani, huna hata haya. Mkeo kashakuzalia watoto, unatangaza, mimi mke wangu bwana hakuwa bikra, hakuwa bikra. Watu wote wajue ulioa mzinzi. Siri ni kitu muhimu sana. Shekhe, ulimkutaje mke wako? Ambaye unataka nimkuteje? Siri yangu. Siri. Baba ambaye au mama ambaye hawezi kuficha siri zake wala siri za wenzie hafai katika jamii. Unajua mambo mazuri yamefanywa siri, na watu wana desturi ya kutafuta mambo mazuri. Hata mkeo mpaka ukamvalisha niqab ni siri, lakini ukianza kutoa siri ya ndani, msinione hivi na umaskini wangu, nimepata mke hodari. Kuna ile kulewa, wallahi mke wangu mzuri, yale mashavu yake hata ashindi mke yote, anajua mapenzi. Unajua watu wa kabila la kule, mashallah, yani niko peponi. Mimi zamani mtu mmoja aliniambia, akaambia Othman Michael, wallahi mimi nyumbani kwangu naishi kama peponi. Nikasema unajua pepo wewe? Naishi kama peponi, yale mapenzi naopewa. Nikamwambia oh, umefika mbali, mimi sijakuita kukuuliza mapenzi hapa.
Sijakuita kukuuliza mke wako ana uzuri kiasi gani, huyo ni wako. Sasa binadamu ana desturi ya kutafuta mambo mazuri. Ukishaanza kuporojoka, wakijua ala, kumbe sehemu fulani kuna mambo mazuri, mwenzetu anafaidi, wanaanza kufuatilia kimya kimya. Tahamaka, washalala kona na mkeo. Haya, kulikoni? Ulieleza mashostito, mashoga wangapi ndoa zao zimechukuliwa na wenzi wao, mashoga wenzio. Au mara ngapi shoga umemsimulia mwenzio habari za mumeo mpaka umepinduliwa kama bi mdogo, na mnaperekeshana muelewani mpaka kiyama. Unabakia kusema fisi kweli yule kaja nyumbani kwangu siku mbili tatu kanichukulia mume wangu. Ulimueleza mumeo ni hodari, ulimuonesha utamu wa mumeo, bwana kalewa, wamekutana watu wazima, umewekwa mtukati. Na wanaume hawana siri, chumba chenyewe ulichokuwa nacho ni kimoja. Haujaona umeoa mpaka utuchukue hapa msikitini, shekhe, twende tukale nyumbani kwa masturati. Alokuambia chumba chako kimoja unaweza ukamkaribisha mwenzio na ndani nani? Kama una chumba kimoja, una vyumba viwili, kusubiri chakula msikitini kama kuna dharura hiyo. Na mkija pale si sehemu ya story, kula kuondoka, hiyo ndio dini, hakuna maneno mengine. Hakuna huyu tupo kazini pamoja, si kwake hapa. Chumba chenyewe kimoja, mke wako akihuduthu aibu atapata nani? Mara nyingine ufikirie kidogo, acha fahari isiyokuwa na salama. Siri ndo maisha. Na kwa umuhimu wa siri, hata miamala yote duniani ya benki, ya Tigo Pesa, ya Telmane, Safaricom, Western Union, MoneyGram, Ria, zote ndani yake kuna miamala ya siri. Ukienda kwenye Western Union utaambia MTCN namba iko wapi, serial namba yako iko wapi, ndio utapata pesa kutoka nje. Na ile namba ikishajua kila mtu, huna lako jambo. Siri. Hata namba za simu, ambia namba yangu bwana usimpe kila mtu, namba ya mke wangu usitoe, ni siri yako, ni siri. Kwa mpango huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ana siri zake, yani hata Muumba ana siri zake, na hizi siri zake kafichia mpaka malaika wake, kafichia mpaka mitume wake wote alayhimussalam. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja alikuwa na akhillau ashabihi, alikuwa na maswahaba wake, lakini kuna maisha ya mtume private yake specific na maisha ya masahaba zake pia. Mtume ana siri zake, na hizi siri hajawaambia hata sahaba zake. Na mara nyingine hata dola zina siri, wanajua mawaziri, na ukitoa siri we ni msaliti. Basi mtume pia sallallahu alaihi wasallam aliweka section ya siri. Yuko sahaba anaitwa Hudhaifa al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu alikuwa msiri wa Mtume Muhammad. Siku moja Saina Umar, mnamjua Umar radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni mkwewe Mtume na ni sahaba mkubwa, na utume ungeendelea ilikuwa apewe yeye. Alimfuata Saina Hudhaifa akamwambia, Hudhaifa, nimekuja kukuuliza, hebu nitajie hayo majina ya wanafiki. Maana wanafiki walikuwa wakiandikwa na ilikuwa ni siri anaficha Saina Hudhaifa. Nitajie majina ya wanafiki ni wajue mnafiki fulani fulani fulani. Saina Hudhaifa akamwambia Amira al-Mu'minin Umar, hadha sirri baini wa baina rasulillah, hii ni siri yangu na mtume, inakuhusu nini wewe?
Hata mimi, hata wewe. Sikupi siri ya mtume hata siku moja. Sikupi. Kwa nini unakuja kuchunguza chunguza siri? Kawa mkali. Akamwambia Huzaifa, mimi sijaja kuchunguza siri ya mtume, ila nilikuwa nauliza tu wasiwasi katika yale majina ya munafikuna, mimi simo, nipate kutubia tu, nipate kujirekebisha katika wanafiki, simo. Akamwambia haumo. Ambia alhamdulillah. Hunimegei kidogo, ambia nini bwana wewe, wewe si haumo. Nitakwambia wakati siri ishaondoka na hautokamata chochote. Hebu nieleze. Ambia ukiona mtu kafa, mtume hajaenda kuzika wala kuswalia, huyo huyo mnafiki. Basi alibakia hapo tu. Unajua hata mke asiokuwa na siri hafai. Kuna mwanamke anaitwa atharthara, lakini kuna ashaddaqa. Mutashaddiqa ni mwanamke ambaye hana siri. Siku hizo Nabii Allah Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alioa kabila kutoka Yemen, kabila la Jurm. Walihamia pale Maka, akaoa mke, lakini mke yule hakuwa mzuri, hakuwa mzuri wa tabia, hana siri. Nabii Ibrahim siku moja alitembelea nyumbani kwake, mwanaye kishaoa, hajamkuta Nabii Ismail. Akamkuta mkewe, akamwambia kaifa halukuma, mnaendeleaje na mumeo? Hata hamjui yule ni nani. Ambia hali zetu mbaya sana, hatuishi kuumwa, mume hana hela, kila akihangaika wenzie wanapata tu, yeye anarudi mikono miwili. Maisha yashatuchosha, sijui tumekanyaga nini sisi, kulala njaa kwetu kawaida. Nabii Ibrahim akaona ile ni tatizo. Mama, hata hunijui, baada ya salamu kushamwaga kila kitu cha mwanangu, ndio yale mimi tena sisai, ndo naishi na mwanamke mwenzangu ajiwezi, taabani, hohehae. Akamwambia akirudi mwambie hichi kizingiti cha mlango akiondoshe, tafaulu maisha yenu. Wanasema alirudi jioni, akatambua ujaji wa baba yake, akamuuliza mke wake, hakuna alopita hapa? Akamwambia alikuja babu mmoja, hata simjui, kanisalimia kwa bashasha. Akasemaje? Alianza kuuliza tu maisha yetu, nikamweleza hali. Mke wangu umemwambia maisha. Sasa kuna cha kuficha, pengine ni msamaria mwema akatusaidia. Wewe si ndio huna? Ambia lakini aibu yetu. Ah, umaskini si aibu bwana. He, makubwa. Shadhiri. Kwa hiyo kakwambiaje? Kasema hichi kizingiti cha mlango tukiondoshe, maisha yatafunguka. Akaambia tamam, na mimi nakubali. Dhaka abi wa yamurani an utalliqiki, huyo ni babangu na kanipa amri nikupe talaka, we hufai. Kamwandikia talaka, laqad batattuki thalathan la rajaata fihi, hakuna kurejewa, nenda kwenu. Unaniacha? Ambia mkweo huyo ni msomi, ni mcha Mungu, ni walii, kakuona una maradhi, huna siri, nenda kwenu, unifai. Watoto waliokuwa wakiwaheshimu wazazi wao, mitizamo ya wazazi wao, nenda, ndani yake kuna siri hapa. Kaondoka. Baadaye akaoa mke mwingine. Alivyooa mke mwingine bado maisha hayakuwa mazuri. Nabii Ibrahim akatembelea siku nyingine kumkuta mwanamke, ambia hey, vipi hali zenu? Mwanamke asema mashaallah, alichokadiria Mungu tunapata, maisha yetu mazuri, alhamdulillah, hamna tatizo. Kawaida mzee wangu, mambo yapo kawaida tu, wala hakuna mushkili wowote. Akaambia mumewe akija mwambie Kizingiti cha mlango akifanye kiwe madhubuti. Alivyokuja akamwambia, kaja mgeni kaniambia eti hichi kizingiti tukiweke vizuri. Akamwambia basi huyo ni babangu. Kaniambia nimempata mwanamke thabit anayenifaa, ana kifua. Mkeo ana kifua, ana kifua, au mnafanana, we mwenyewe unacho. Lakini kuna wanaume wagonjwa, hata mademu wana nafuu. Jambo lolote kwa mke wake kiguu mbele. Fulani kamwacha mke wake, mke wangu msikitini pale kadha kadha kadha, Shamiri leo alifanya hivi hivi. Yanakuhusu nini mwanaume usiokuwa na siri? Hasa we mwanaume huna siri, na wanawake watafanyaje? Mwanaume ni kukaza, kuwa msiri. Kuna watu hawana siri, na si kila ukweli unafaa kusema. Hata ukipita hapo nje ukamkuta Sheikh Othman kashika mwanamke hivi, yanakuhusu? Kaa kimya, unasubiri apite tu uko imamu. We, dunia imekwisha. Sheikh leo kaja msikitini kutoa darasa, kula vitu huko tunamuona huko juu bwana. Akhe wewe usiwe na mapungufu hayo, haipendezi. Kafa bil mar'i ithman, Mtume anasema inatosha mtu kupata madhambi an yuhaditha bikulli ma sami'a, kusimulia kwa kila alolisikia, kwa kila aloliona. Vitu vingine viache viende. Aheri utuhumiwe Sheali, kwa nini uliona hujasema bwana, kuliko ukaambiwa haya mzee wewe, kwa nini ulisema, tulikuuliza. Mtu mzima umewekwa kikao, nimueleze mke wangu ulimuona wapi shekhe, hebu sema. We babu, hebu nieleze wewe. Unaanza sikilizeni, mwisho unavunja ndoa za watu bwana. Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria tusiwe wambea. Ukaona watu wanaziniana, bado haikupasi kusema kwa sababu uko peke yako. Hata kama ni mkeo, labda ukatafute mashahidi nao waje waone. Ukiwa peke yako, takiwa upigwe mijeredi 80 we mbea. Zushi. Si kila unaoliona lazima useme. Uwe na kifua Muislamu, uwe na kitabu, usiseme seme. Kusema sema, hapa kuna mshipa unatoka kwenye ubongo na ulimi. Ukikatika huu, yani mtu anaongea kila aloliona, kila anaongea kama chiriku. Lakini huu mshipa ukiwa uko sawa, yani mtu hazungumzi mpaka afikiri. Nataka niseme lakini a. Lakini mtu unakuta habari inamwasha. Asi mpaka kinanikereketa hichi kitu, nataka niseme. Hasema tukusikie sasa. Hujui watu waliokufa kwa ndimi ni wengi sana. Siri. Kwa hiyo siri, miongoni mwa siri zake Allah tuziangalie katika Suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa. Mtanielewa tu, kuna sehemu nakuja. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, siri ya mwanzo kabisa, siku ya kiyami saa, iko siku ulimwengu wote utatoweka. Ile siku ile tuliambiwa Ijumaa, lakini hatujaambiwa ni Ijumaa gani. Tumeambiwa ishara kuja kwake ni kuja Masihi Dajjal, akitoka Masihi Dajjal ni kuja Isa, akitoka Isa ni kuja Yajuja Majuja, Yajuja Juja Majuja wakitoka sijui daba atatoka mnyama, sijui utatoka moto. Zile ishara 10 nzito zitakuja kwa ghafla. Lini? Siri yake Allah, hata mtume ajue. Yasalunaka ani saati Wanakuuliza wewe kiyama lini kitakuwa, lakini wewe ni mhofishaji tu wa anayeogopa kiyama. Kwa hiyo siri ya mwanzo anajua Allah. Siri ya pili, wayunazzilu lghaitha, jinsi mvua itakavyoteremka. Sio ule utabiri wa hali ya hewa ukasikia leo mvua itanyesha, ikanyesha, ukaona ndio vile lile ndogo. Yani siri mvua itakaposhuka itatua upande gani na itakuwa ina faida gani au itakuwa ina hasara gani. Aweza ikashuka mvua ya mafuriko hapa na tumekaa tunaisubiri wala hatujihami. Siri yake Allah, na watu wanakufa. So mpango wa mvua ni siri yake Allah. Siri ya tatu, wa ya'lamu ma fil arham, anayajua yaliyokuwemo matumboni. Usiseme huyu kafanyiwa ultrasound kaonekana na twins, ana mapacha, kaonekana mtoto wa kiume na kike. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema ya'lamu man fil arham. Angesema man, tungekusudia jinsia. So lafdhu man yusta'mal lidhawil al-uqul. Mwenyezi Mungu hakukusudia kike na kiume. Wa ya'lamu ma, hii ma inabeba mambo mengi ndani yake. Anajua yalokuwemo matumboni, kama huyu mtoto anayekuja atakuwa chizi, atakuwa mzima, atakuwa mfu, atakuwa hai, atakuwa president, atakuwa mufti, atakuwa shekhe. Yeye Allah ndo anajua, hata daktari hajui. Hii ni siri. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, naanza kufika sehemu yangu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Na huu ndo mtihani wetu jamanini, eh? Ukisikia mtihani wa binadamu ukoje, ni kwamba hatujui kesho kutakuwaje, hatujui kesho kutakuwaje. Haijui nafsi ya mtu, ni Allah anasema jamanini, eh? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi ya mtu kesho itasibiwa na mambo gani, kesho kutatokea nini, ili anajua Allah peke yake. Point. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi itafia wapi, niongeze, wala itakufa lini. Wallahi Sheikh Haruna, nafsi zingekuwa zinajua zitakufa lini, basi ingekuwa ni nafsi za mitume. Hata mitume waliondoka tu bila kujua watakufa lini. Hata Mtume Muhammad hajatutajia lini afa. Kuna zile isharat, ilham, dalili zinakuja kuja kwa watu wema, lakini ile taqyid, ile wazi kabisa, ile iliyofungwa kwamba siku fulani fulani anaondoka, ile halikuwahi kuthubutu. Kuna baadhi ya watu, angalia Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakar, nakumbuka kitu kimoja, mzee wetu yule pale Sheikh Abubakar, Allah muhifadhi, tusemeni amin. Sheikh Abubakar alipata kuugua, aliumwa sana sana, na ndo maisha ya kibinadamu yalivyo. Ile homa ilivyomchukua, unajua nafsi inaweza ikasagika mpaka ukajiona mimi naondoka. Lakini Imamu Shafi ashawahi kusema kuumwa si kufa, na akasema wangapi katika watu Matu min ghairi illa, wameondoka wazima wazima wabichi bila mafua. Lakini wangapi wanaumwa hohehahe mpaka leo wazima, mpaka mnasema hichi kizee kina roho ya paka nini cha kifi. Wangapi? Wengi sana. Shekhe aliumwa, katika watu waliobahatika kuwa naye karibu na mimi pia, mpaka akapata harufu harufu kwamba atakufa. Na aliniambia, bwana Shekhe, mimi naona wakati wangu ushakwisha, mi tayari. Yule pale Sheikh Abubakar kanifuata, na sijamwambia, wallahi sijamwambia. So ningemwambia angezidi kuwa na wasiwasi. Watu walionizunguka, mama yangu, mmoja kati ya ahli zangu na kijana wangu, kila mtu anamuotea mzee atakufa. Vipi mzee jamani, leo hizi ndoto hizi? Isitoshe, alikuja Sheikh Nasoro Kombo kunitembelea. Katika kuongea mengi nikamwambia Sheikh Abubakar Al-Amudi anaumwa bwana, mtilie dua. Kamzungumza kwa wema. Hey, mbona sijui? Nikamwambia anaumwa sana, anaumwa kadha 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 kadha. Tena jinsi anavyoumwa hata akaniambia anahisi kama anaondoka, lakini mimi nikamkatalia. Yule naye akaniongezea chumvi, akaniambia masharifu wale Sheikh Uthman. Nikasema haya maneno angeyasikia Sheikh Abubakar haya angeona oh, hii hatari, masharifu wale. Nikamwambia bwana, hakuna cha masharifu wala masharifu. Kifo ni katika siri nyeti za Allah. Almauti yati baghtatan, Mtume anasema mauti hujaga ghafla. Msitizame mshairi wa Kiswahili anasema mauti hayana muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula, mufajaha tu mauti. Hii aya hii niliyoisoma, mwanawachuoni Imamu Darul Hijra Imam Malik alimuota Malakul Mauti rahmatullahi alayhi, alafu akamwashiria mambo matano. Alipoamka akaenda kwa mwanachuoni mwingine aitwa Ibn Sirin, alikuwa bingwa wa kutafsiri ndoto. Akamwambia, bwana, nimeota ndoto, nimemwona Israeli kaniambia hivi, hebu nitafsirie. Kashakuwa na wasiwasi kwamba nimebakiza dakika 5 ndo naondoka au. Angalia mwana wa chuoni Imamu Malik hajui lini afa. Leo rafiki yangu Sheikh Nasr ambia wale masharifu wale, na siku hizi nasema Sheikh alipanga mpaka tarehe ya kufa. Karama hizi kazikosa Imamu Malik rahmatullahi alayhi. Basi akamwambia, bwana, hakuna cha kufa Malik. Haya mambo matano waliokuonesha ni yale mambo matano yaliyotajwa katika Suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan. Ni yale mambo matano. Akasema la, kumbe kwamba yale mambo la ya'lamuhunna illa Allah. Basi nikamwambia shekhe, kuumwa si kufa. Usishangae sisi tunaokuuguza wallahi tukakuacha. Kuna mzee mmoja yuko nchi, sina haja ya kuitaja kwa sababu nikiitaja watu watajua.
Huyu mzee ni babu yake shekhe fulani, na huyo shekhe simtaji, ila nilisikia katika kisa hiki akikisema, nilisikia siku moja kwa redio, na shekhe yuko Tanzania, akasema siku moja babu yake alikuwa katika hali ya sakarati, kutolewa roho. Wakati anatolewa roho, akaambiwa na bibi yake, nenda kamsomee babu yako suratu Yasini ili kupata takhfifu katika kutokwa na roho. Alipofika pale akasoma Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim, mpaka yote. Mzee akakata moto. Zikawa zinafanyika taratibu za sanda na mazishi. Watoto wake wote waliokuwa mbali nje wakapigiwa, wakaja kuwahi mazishi. Kila mtoto kaja kalia, akanyamaza. Mzee akaenda kukoshwa, tumfunge sanda bwana. Katika kufunga funga sanda na kuweka vizuri zile sindano, wakamtoboa bahati mbaya, sikakurupuka kaamka. Kwanza waoshaji wakakimbia. Siri ya maiti anajua mkoshaji, lakini kuna mambo mengine wakakimbia. Hey. Alivyoona wanakimbia naye kakimbia, si yuko hai. Kadri anavyozidi kuwakimbilia, hata siku moja sisi wakati tupo kwetu Tanga, bado tupo chuo tunasoma wadogo, ilitoka maiti kutoka Dar es Salaam, basi ikawa imefungwa kwenye mkeka ile maiti. Sasa wakati wa kushushwa kwenye fuso, kumbe walikuwa hawajataiti vizuri ule mkeka, akachoka ile maiti chwa, watu wakawa wameshikia lile. Sasa vile alipodondoka usoni maiti ile anaenda hivi kama anajikunjua, si watu wakamwacha maiti wakakimbia bwana. Kaamka bwana. Wazee wanasema kwamba kaamka wapi, katoka tu, akamchukueni, nendeni nyie vijana. Anaogopa zile harakati. Basi wanasema mzee yule alivyosimama, kumbe hajafa, alizirai tu. Na binadamu inatokea kupoteza fahamu hata siku mbili siku tatu. Basi kukawa kuna msiba, anashangaa watu wamekusanyika, ambia marehemu mtarajiwa, njoo utoe hutuba. Kumbe nilikuwa kama nimekufa. Ambia ungezikwa mzima we. Ndio maana mara nyingine madaktari ni muhimu akampima marehemu, mjue amekufa kweli. Mwingine huna hata taaluma, hujai kuona mtu kafa, usiorodheshe orodheshe tu. Mimi nilivyokuwa mchanga, mamangu ananisimulia, nilisadikika nimefariki. Basi usiku wa saa 1 kaambiwa nilale tu na mama, afu asubuhi nitazikwa. Wakiwa wanasubiri kupambazuka asubuhi 12 za asubuhi, yule mamangu sikapitiwa na usingizi, na mimi nikatoka kitandani nikawa nazunguka hospitali. Hey, kitoto kimeenda wapi? Wameenda kumzika mwanangu. Ambe, azikwe wapi bwana, mtoto anacheza hivi. Mpaka leo niko fiti. Na Mungu aendelee kunifanyia fiti mpaka 80, 90, 100 hivi inshallah. Muhimu kuishiishi. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Na Sheikh Abubakar utafika huko. Mimi naye mkwe wangu kaondoka juzi, ana miaka 105 mkwe wangu, na yuko fiti, yuko fiti. Yale maneno ya kusema mtu mbaya hafi, si kweli bwana, mtu mbaya hafi. Au kina Sina Adam walikuwa na ubaya gani waishi miaka 1000? Hiyo neema tu haijakupendelea.
Utasikia watu wabaya hawafagi. Hapana bwana, lazima ule. Inapendeza sana ukaona wajukuu, ukaona vitukuu, ukaona vilembwe na vilembwekize vyote ukaona, pendeza sana. Basi wale walomlilia babu yule aloamka, wanasema baadaye watoto wake ambao walimlilia wawili, baada ya hapo alifariki. Tena Sheikh Mkauya, angalia sasa. Juzi nilikuwa na Sheikh Abubakar, nakumbuka jengine tulikuwa kwenye msiba, umetokea kwa Bombom kwa mdogo wake, ananihadisia anasema katika yale maradhi alipokuwa na wasiwasi, ile mdogo wake alimwambia kaka, utapoa, na yeye hakuwa na shida yoyote. Lakini miujiza ya Allah, kwa sababu kifo ni siri. Juzi tulikuwa Kisutu na Sheikh Abubakar, yeye ndo alishuka chini akisoma talqini mayiti kumsiri ile ndugu yake. Unaona mambo yalivyokuwa haya. Kaumwa sana, hata mwenyewe akaamini naondoka. Dada anampoza, lakini dada mzima alipopona yeye, dada kaondoka. Sasa ninachotaka kukisema leo, kifo ni siri ya Allah. Na kwa nini kakiweka bracket? Ili watu wafanye maandalizi tu ya pressure. Nabii Allah Adam aliugua sana, aliumwa. Na nikwambieni kitu chengine, mkimwona mtu anaumwa sana mpaka kaoza, mpaka anatoka wadudu, mara nyingine mpaka akili zinatoka, mnasema Allah hamtaki huyu, Mungu hamtaki huyu. Hapana. Pia kuumwa sana kuna fadhila. Ukimwona mtu kaumwa sana, basi ni vigumu kuondoka na madhambi, kwa sababu madhambi yanafuta, maradhi yanafuta sana madhambi. Kwa hiyo mara nyingine ile kuugua, Mwenyezi Mungu anamtakasa, anamsafisha mpaka anaonekana yuko vizuri, unakuta roho yake inaondoka. Muislamu japo akipata mafua tu, basi maradhi yana madhambi mengi yanaporomoka kutoka kwake. Kwa hiyo pia kuumwa nkusafishwa. Angalia Firauni, Allah hajampenda, miaka 40 hata mafua hajaugua. Siku moja alikuja mtu akamsalimia Mtume, anamwambia asalamu alayka ya Rasulullah, ya Rasulullah, innaka tu'aku wa'kan shadida kama tu'aku rajulain. Anaambia Mtume, we una wa'kan, unaumwa hatari, tena homa lako kama la watu wawili hivi. Mtume akamwambia ajal, ni kweli naumwa sana mimi, lakini ndani yake kuna ujira mkubwa sana, ndani yake kuna kheri kubwa. Mpaka mmoja akasema, Allahumma la tazal alayya humma musarian ala jasadi wala tamna'ni min as-sala waz-zaka wal-jihad fi sabilillah hata alqak. Mwenyezi Mungu, ikiwa kuumwa kuna fadhila, basi mimi nipigwe na homa maisha yote niumwe sipate nafuu, lakini homa langu lisinzuie faradhi za dini, kuswali, kufunga, na lisiniache mpaka siku na kukutana na wewe ya Rabbi. Basi sahaba huyu aliishi homa. Wewe siku hizi ukimwona mtu mgonjwa unambeza beza tu, wewe unaishi kuumwa umwa wewe, japo hutakiwi ujitakie, lakini mgonjwa mgonjwa tu ana fadhila nyingi sana. Angalia waja wema waliopita. Sayyidina Abubakar ni Siddiq aliugua homa, haikuwa tu kifo tu kaondoka. Ama Mtume aliumwa mpaka akashika kichwa, ya ruwasa, jamani kichwa. Tena Mtume maradhi yake mimi na wewe hatujatokewa hata. Mtume ilikuwa akisimama anadondoka mpaka chini, ti watu wanafoka, unaona unamwachia bwana, kadondokea uso bwana. Mtume anaondoka majeraha ya kudondoka. Tena akidondoka watu wasema inna lillahi.
Mtume kishaondoka, watu wakiwa wakichanganya Mtume basi kuna kemiwa jamani, Mtume vipi bado hajaamka bana, tuombeni Mungu. Watu wanaanza kulia, au kishakufa, waambie wanawake watulie, wawe na subira. Mpaka wakazi wa Madina wakaanza kutetemeka, watu hawaendi kufanya kazi. Vipi kila kaamka? Mnyanyueni, mtoeni msikitini, pelekeni huko, msimruhusu kwanza kuja msikitini, mwacheni apumzike. Wake zake wamemzunguka Mtume wa Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, vipi ana hema? Kwa mbali, kwa mbali. Baada ya masaa kadhaa, mara Mtume anaamka. Kaamka, alhamdulillah, ya Rasulullah umeamka. Ambia da, mtihani wa Allah. Ile tamaa na kwenda tena msikitini, hey, kashazimia tena, kashadondoka. Hii ndio ilikuwa hali yake. Allah si kwamba alikuwa akimtesa, alikuwa akimsafisha. Sayyidina Saad bin Abi Waqqas anasema siku ya hija ya mwisho Mtume alinitembelea mimi, qad balagha bi min alwaji, wallahi nilikuwa naumwa mpaka nikamwambia Mtume mimi naondoka, yani kaumwa mpaka kapooza. Anasema Mtume, mimi nataka nitoe wasaya. Asema mimi niko na pesa na mtoto tu binti ndo atakayerithi, nitoe vipi Mtume? Mimi ndo nakufa, sitoweza tena kuhamia Madina. Mtume alimwambia walaallaka tukhlaf, yani wewe mzima au mgonjwa atapona na mzima atakufa. Mtume alimbashiria kwamba utanizika mimi, wewe unaojiona ni mgonjwa. Na kweli alisimama akapona. Mtume anarudi Madina siku 13 kaugua kafa. Kipindi hichi Saadi kapona, kaja kamzika Mtume na kaishi miaka 70 baada ya hapo. Angalia, alihisi anakufa, kaja kutembelewa na Mtume kabisa. Mzee Adamu alivyougua maradhi, ana mtoto wake anaitwa Sayyidina Shithi ibn Adam, akamwambia nenda, kuna majani ya mpera sehemu, kaniletee nywe dawa mwanangu, naondoka. Kaniletee. Akaenda mpaka huko anatafuta majani, akakutana na malaika. Wanaambia unaenda wapi wewe mtoto wa Adamu? Ambia mzee anaumwa sana, hali yake si nzuri, kanituma dawa. Pia achana na dawa. Huyu hapa Jibril, huyu hapa Israfil, huyu hapa Mikail, tunaye malakul maut, tumekuja kuchukua roho yake. He, mtwende bwana. Walipofika pale pakawa na ihtiyaj, mahojiano, interrogative. Haya, mnasemaje? Mbona mtaka kuitoa roho yangu mapema namna hii? Ambia Adamu, umri wako umeisha. Ambia hapana, mimi nishaishi miaka 1000, lakini nimeongezewa miaka 40 ya Nabii Allah Daudi mwanangu, nimeongezewa, Mungu alinipa ofa. Wakaambia hata ile 40 ushatumia. Hey, ambia hakuna cha ho, unachukuliwa roho yako. Akachukuliwa roho yake. Nabii Adamu huyu hakujua anakufa saa ngapi, na umri, hesabu ya umri anayo, lakini ndio kishasahau. Kubidha ruhuhu, ikatolewa roho yake, kisha malaika ghusil, wenye wakamkosha malaika, thumma kufin, kisha wakaleta kafan wakamkafini, yani wakamtia ndani ya sanda, thumma sulli alaihi, wakamsalia, kisha wakaenda kumzika, kisha wakasema hadhihi sunnatukum ya bani adama, mwendo wenu uwe huu watoto wa Adam. Mzee Adamu aliondoka, hakujua afa lini mabwana. Mimi na wewe na mzee Adamu bora nani? Hakujua anaondoka lini, na si huyu peke yake. Nabii Allahi Eliasa, Nabii Eliasa aliumwa na njaa mpaka kafa, njaa ilimuua mtume wa Mungu. Ameenda alikoenda, katarazaka, kashindwa, hajapata, tahamakia, njaa imemwondosha mpaka kashindwa kufika sehemu ile njaa. Lakini ukiacha huyo, Kuna kipenzi cha Allah, manake wewe wali wa kileo, shekhe wa kileo, sharifu wa kileo, mara nyingine unajiona upo karibu zaidi na Mungu na hata hujaambiwa wala hujapata wahai. Nabii Allah Ibrahim kapata kabisa risala hizi, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Ibrahim ni kipenzi cha Mungu. Huyu kipenzi cha Mungu siku ya kuondoka hakuijua. Alikuja siku hizo Malakul Maut akamwambia Ibrahim, nimetumwa leo niitoe roho yako. Nabii Ibrahim alishangaa sana, anayetoa roho za waja ni Mungu, na Mungu huyo huyo aniue mimi tena alwatani, mi rafiki yake, best man mfano wake, best friend hivyo, mi kipenzi cha Allah nife tena? Sasa nakupa salamu zangu, inawezekana umekosea, nenda kamuulize Mwenyezi Mungu, muulize hivi, mwambie hal raaita khalilan yumita khalilahu, alishawahi kumuona rafiki anamua rafiki yake kweli? Yeye kashatangaza kila sehemu, Ibrahim kipenzi cha Mungu. Sasa mbona upenzi wenyewe urafiki wa mashaka, ananiua tena? Malakul mauti anakwenda anarudi, ambia Ibrahim, kufa kuko pale pale ndugu yangu. Tena kakwambiaje? Ananiambia hivi, hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, na wewe umeshawahi kumuona rafiki anakataa mwito wa rafiki yake? Kumbe kuitana kwenyewe mpaka kufa. Ambia ndio hivyo, ambia haya basi, qubidha ruhuhu. Angalia Nabii Ibrahim kipenzi cha Allah, roho yake imeondoka, kashtuka tu. Mtizame Nabii Allah Idris ibn Shif. Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris alayhi salam, hapa ndo pa kujiuliza jamanini, Tukijenga nyumba kila kitu semeni inshallah. Hebu Waislamu tusemeni inshallah. Inshallah. Inshallah ni dua ili uwafikishwe, wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Ukisema kitu sema inshallah. Angalia ustadhi mmoja anaagwa na mwanafunzi wake, ambia ustadhi, kesho bwana siji chuo. Unaenda wapi? Ambia nimetumwa niende Vingunguti pale kununua mbuzi na kondoo. Ustadhi akamwambia mwanafunzi, aya sawa, ila sema inshallah. Ambia ustadhi, sasa huu utakuwa udarueshi, hela ninazo tayari, inshallah ya nini tena? Ambia yahe, sema inshallah. Ambia mimi sisemi na ninafika. Ambia haya bwana. Akaenda zake asubuhi mpaka kule kwenye mbuzi, akatoa oda, nipe mbuzi 10, nipe ng'ombe 5, jaza kwenye gari, kaita gari, kaita nini, mahesabu milioni 10. Haya sawa, toa pesa. Masiara haya, washaniibia nini hapo? Anajikuta hana hela hata kidogo. Umetusumbua, alipia usafiri usumbufu, alipia usafiri, lipia usumbufu, yaani zile pesa zote zimedondoka. Kaambulia makofi, akapata yakini, akarudi mbio mbio mpaka kwa shekhe wake. Alipokutana naambia, Shekhe, salamu alaikum, insha Allah, si nilikuaga jana hapa insha Allah, ili niende kule Vingunguti insha Allah, nikanunue wale mbuzi insha Allah. Nilipofika pale insha Allah, basi zile hela zikawa zimepotea insha Allah. Shekhe akamwambia, si nilikwambia useme insha Allah? Nabii Idris Amepata rafiki katika malaika wa Allah, akamsifia pepo, uzuri wake, neema zake. Akamwambia basi nipeleke rafiki yangu nikaone kidogo majuu. Siku akakubaliana, wakapelekana, akabebwa mgongoni, nia yake anakwenda kuiona pepo ya Allah. Alipofika mbingu ya kwanza, akaingia mbingu ya pili, akaingia mbingu ya tatu. Alipofika mbingu ya nne, amebebwa na malaika, wakakutana na malakul maut. Hata yule malakul maut hakumuona Nabii Allah Idris, kumbe alikuwa amebebwa katika mabega ya mwenzie. Katika kuzungumza kwao, hata dhakara Idris, wakamtaja Nabii Idris. Malakul maut akasema, wa aina huwa, kwani huyo kiumbe yuko wapi? Ambia una matatizo naye? Ambia yuko wapi niambie. Ambia si nimembeba. Ambia mshushe, mteremshe. Yamekuwa haya, mshushe. Kashabadilikia. Laqad arsalani Allahu an uqbidha ruhuhu fi samai rabia, Mwenyezi Mungu kanituma nije kuitoa roho yake hii mbingu ya nne. Sasa muda umeisha, ananisumbua. Nikipiga mahesabu anaishi duniani hapa atafikaje? Eh bwana, mshushe, mshushe kwanza. Nabii Idrisa anajua anaenda peponi jamanini. Nabii Idris mwema huyu, innahu kana siddiqan nabiyya. Anaambia Idris, ambia rabbaik wa sa'alaik, vipi tushafika, nishuke? Ambia kuna trafiki hapa, shuka akague leseni kwanza. Anashuka pale, ambia huu ndio mwisho wako, uko peponi ufiki. Angalia, nabii wa Mungu alikuwa anaenda akaone arudi, huko huendi, ikatolewa roho yake. Nabii Idrisa na malaika alombeba walikuwa hawajui madha taksibu ghada, kitapata nini baadaye kitakachotokea. Wewe ujue we nani? Huu wali umepitiza mpaka umshinde nabii. Tamam, sio mnanielewa? Kafa pale pale, achana na Nabii Idris, tuje nabii mwingine. Nabii mwingine analisema hili kwa sababu moja tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiumwa sana wanakata tamaa, na kuna maradhi ya kawaida, mtu kapata maradhi ya kisasa HIV, na kuna maradhi mabaya amradhu saratani, maradhi ya kensa, kensa ya shingo ya kizazi, kensa ya titi, kensa ya damu, kensa ya prostate cancer, ile tezi dume lile. Tumeshafahamu vizuri, na ushasikia mzee fulani kafa, mzee fulani kafa, na wewe limekupata sasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuna kitu kama hichi. La taqnatu min rahmatillah, kukata tamaa na rehema za Mungu makosa. Hata umepooza usiseme umeisha, bado hujaisha. Allah yuko pamoja na wewe. Na si kukata tamaa kutokana na uhai, hata masala ya riziki Waislamu, Mwenyezi Mungu akiamua kukupa, wallahi hakuandiki barua. Baina shamsi wa duhaha, umelala maskini, umekuwa maskini, unaona na uzee utapata wapi? Mimi namjua mzee kwa uzee wake alitajirika akawa bosi wetu. Mimi namjua mzee mmoja wa Kizaramo aliuza nyumba kule Ilala akapata pesa nzuri, kanunua magari, na ni babu lakini ana pesa kweli kweli, uzeeni kabisa. Mungu yote haya anayafanya. Hakuna sababu ya kukata tamaa na rehema za Mungu, ni mpito tu. Mungu anakupitisha huku na kule, na wala si kwamba fikra zako ndo zitaleta. Hakuna mambo kama haya. Kwa hiyo ukiona wewe una maradhi yamekupata, usiseme mimi nitakufa. Yalimwacha nani maradhi haya? Siku moja alinitembelea binti mmoja pale ofisini kwangu, titi lake kile kichwa tu kinameguka afu limekuwa na mabuibui. Basi analia, ustazi, kensa hii, analia huyo. Kamba kensa ya wapi mama? Hata kensa ndio mwisho wa kuishi.
Bahati nzuri ilikuwa na dawa nilivyompa ikaisha. Alifurahi kweli kweli. Nikamwambia kwa dawa hii na kwa maradhi haya wapo niliowapa wakapona, na wengine kwa maradhi haya haya wakaondoka. Kinachokuweka si dawa, ni taufiki ya Allah. Umri ukifika naweza ukaondoka bila sababu. Angalia mzee mmoja anawaamsha watoto wake wakasali salatul fajr. Haya, twendeni twendeni. Mmoja alipotoka nje akawa amekaa pale chini kainama hivi kalala. Baba anatoka na bakora, ambia, wewe nimekwambia ukaswali, umekuja kulala hapa, watu waenda kuswali jamaa hiyo. Nakwambia kila akisema mtoto kanyamaza. Ile kumgusa hivi wajuzi kisha kufa zamani zamani kabisa. Katika hii misikiti inayozunguka kufanya mahadhara, kuna msikiti mmoja kule Bilali kwa Gude, kuna mzee mmoja la ansauhu, simsahau. Kila nikienda darsa lazima anipe nauli yule mzee, namkumbuka kwa hili alihsanu la yabla, wema hauozi, na nitamtaja kila mara ikinijia fikra yake. Siku hiyo ananipa nauli yule mzee. Aliponipa nauli tukapeana mikono. Siku hiyo nilizungumza darsa la Dhul Karnain Skandar, na sikumaliza, akaambia shekhe, Juma Alhamis pale nafanya Alhamisi, Alhamisi ijayo ikija njoo umalizie ile darasa bwana ile. Nikamwambia inshallah. Tukaachana pale, naondoka zangu saa 2 pale baada ya salatul isha, haijafika saa 3 kafika nyumbani kwake, kafariki. Kafariki tu, ahadi ya Allah hii. Hakujua. Sasa kuyakuza mambo, tungekuwa nasema unaona ule mkono alionipa ndo alikuja kuniaga kijanja. Salala. Kijanja cha nini? Hakuna cha kijanja. Ndio kishaondoka, hakujua. Sasa ndio maana ukiona umeondokea pazuri sema alhamdulillah. Wenyewe anasema tunacheza mpira, lakini muombe Mungu ile penalty ya mwisho ya uhai ubutue salama hivi. Utafiafia wapi? Msikiti huu kuna mzee wetu mmoja anaitwa Sheikh Korogo Mujahid Al-Kabir, amiri wangu, tunapendana sana, tumeshibana. At least yeye alikuwa msikitini hapa, kadondoka pale chooni, ndo moja kwa moja hakuamka tena mpaka Allah akamchukua. Sababu yake ilikuwa msikitini, at least alhamdulillah. Na sisi tunamuomba Mungu hivyo. Yuko rafiki yetu mmoja Sati Maenga, rafiki yangu sana hivi, anaumauma homa ya kawaida, kaenda kuswali dhuha kwenye sijida pale, kafa juzi juzi, kazikwa. Vifo vizuri hivi. Kwa nini amemtokea? Kwa sababu ni mtu wa amali hizi, mtu wa amali hizi. Nabii Idris mwisho wake ukawa pale, lakini ukijua kifo ni siri. Nabii Allah Daud wanasema kana rajulan ghayura, alikuwa maisha yake yana wivu, na wivu wake mbele ya wake zake. Alikuwa na wanawake 99, wake zake 99. Nabii Allah Daud alayhi wala nabiyina salatu wassalam, mtoto wake Nabii Suleimani kana lahu 1000 mraa, alikuwa na watoto 1000, lakini yeye kana lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99, lakini pia alikuwa na wivu. Wivu ni sunna, lakini pia ni maumbile. Wivu ni maumbile, lakini usiwe bighairi mutaaddida. Wivu wako usiwe uwe ule ambao hauchupi mipaka. Wivu ukizidi sana, hata ndoa unaiharibu.
Wa size na size. Lazima ujifunze kuaminiana, eti tujilazimishe kuaminiana. Alamanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Ukimwona mkeo tu kamsalimia shekhe, salamu alaikum, wewe. Mwanamke mmoja ananisimulia, anasema mume wangu ana wivu na Sheikh Othman, hataki hata nisikilize zile darasa zako. Anasema kila saa nikirudi, kwani hakuna mashehe wengine mpaka umsikilize huyu? Akaambia mume wangu hata shehe mwenyewe anijui. Tafuta shehe mwingine. Akaambia hata wewe ungekuwa shekhe ningekusikiliza. Mimi huyu namuelewa sana, namuelewa sana. Sasa lile tulika ugomvi mpaka wanadaiana talaka, basi niache mimi, takuacha akakuoe huyo huyo. Sasa inazungumza maneno ya Mungu. Unajua kila wanasema kila shetani na mbuyu wake. Na kweli akisikiza Sheikh Othman roho inamtua. Anambia wivu. Basi lazima ujibalansi, utakuwa unachekesha. Mambo mengine pia mwachie Mungu. Mke mvalishe hijabu za sawa sawa. Kweli umethubutu katika wivu, lakini mke wako stara hana, wazi wazi, unategemea nini? Nabii Daud kwa wivu aliokuwa nao alayhi salam, wanasema alikuwa akitoka kwake anafunga makomeo au milango 27 ile ya drill, kwa sababu wa alanna lahu alhadid, tulimlainishia chuma. Wewe kile chuma ilikuwa akifunga fundo tu kama kamba, wewe ufungui. Chuma kilikuwa kinadhalilika kwake, alikuwa ni haddad mkubwa, fua chuma. Mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango mwisho ameshatoka, kaingia kidume ndani kwake. Wake zake wakasema tunamsikitikia huyu mkaka huyu, akija Nabii Allah Daud la yu'adhibannahu la yadhbahannahu au la yu'adhibannahu adhaban alima, akija lazima amchinje, na kama si kumchinja lazima ampe adhabu mbaya iumizayo. Nabii wa Mungu aliporudi kwa ule wivu aliokuwa nao, kamkuta mtu kakaa pale sebleni kwake. Ile salamu ilimshinda kwa ule uchungu wa wivu. Hata wewe ukimkuta mtu na mkeo, mazingira uyaelewi elewi, sijui kama utakumbuka hata kumuuliza brother, vipi hali yako za siku, kwema? Haiwezekani. Wivu achana nao. Wakati naishi Kiwalani, alikuwepo sati mmoja, rafiki yetu kipenzi. Kuna halka na taalimu ya kina mama sehemu, basi kina mama wakienda kule wanapata darsa. Mke wake mwaka mzima anaenda darsa, lakini na sisi wake zetu wanaenda pale, lakini akienda mke usimwache hivi hivi. Tena mimi walikuwa wakinicheka, so nilikuwa nikimsindikiza mke wangu, na wakati wa kumchukua namchukua. Na ninakumbuka siku moja nilimfinya kwa mbali ahli yangu, kwa sababu alienda kwenye nyumba ya Amir Sabu Mkonde na mkewe, sina taarifa tena. Alimwambia tu, kwa sababu ile alikuwa ustadha, nibebee hiki nipelekee, na mke wangu alikuwa kitoto kitoto, akamheshimu. Sasa nilipofika pale nikamwambia umetoka wapi? Na ile ni nyumba ya fikra. Nikamwambia a, lazima nikakufinye kidogo. Na baadaye wivu umezidi, nikamwambia hapana. Hata baadaye kuna masati, sisi masati au sisi watu wa dawa au maustadhi Waislamu, tunavyokuwa marafiki basi na wake zetu wanakuwa marafiki. Sasa ilikuwa nyumbani Kila siku kuna kina mama na nikabu anakuja kumtembelea mke wangu, alikuwa na bahati hiyo. Nikatia ghera, nikasema hawa wake za nani? Za wale marafiki zako. Nikamwambia wewe nishai kukuruhusu uende kwao, mbona hawajaniambia kama wake zao wanakuja hapa? Akasema wamesema wao, na haya ni malezi mabaya, hawazuiliwi popote watakapotaka tu wao waende. Wakienda kwenye nyumba za Waislamu hakuna shida. Nikamwambia sikiliza sasa, kuna sharti hizi mbili, wasije tena. Wakitaka kuja waume zao waniambie wake zetu wanakuja, au kama hawatosema basi wakija watoe nikabu, ni wajue wanawake kweli au kuna kidume kimefichwa fichwa kiaina humu. Wasa too much. Anasema nina radhi ni waone, lakini nithibitishe, kwa sababu yuko shekhe wetu mmoja aliwezwa, yuko na binti yake maskini, na wewe unamjua shekhe, nitakwambia ni nani huyo. Yuko na binti yake mzuri, akawa anakuja na rafiki yake yuko ndani ya stara, kumbe hata si rafiki bwana, mwanaume bwana, na akamtia mimba. Angalia watoto walivyokuwa na balaa hawa, na baba anawapisha na anakemea mabinti za watoto wake wa kiume, mumheshimu dada yenu, kaja na rafiki yake, msikuoneni huko chumbani chumbani, maana hamuoni mwanamke nyie. Kumbe kidume kimepita ndani. La ilaha illa Allah. Umakini muhimu sana. Basi rafiki yetu wakati anakwenda kule darsa, mkewe kamwachia mwaka mzima, kumbe ule mwaka bwana haendi darsa, anaenda kuzini na Mkristo. Baadaye akaambiwa, najua zinaa haina siri, haifichiki. Sasa akifanya mtu mwema, kewa anaghuriwa na kijana, akaelezwa, akathibitisha, akajua lile jambo. Sasa tukawa tunashauriana pale, tunafanya nini? Wakati tunashauriana naye kama mwenzetu, tuchukue hatua gani? Akasema, mashekhe, yule ni mja wa Allah na hizi zote ni kadari za Allah. Mwenye mke anasema sasa, anasema mimi nitaenda kumfanyia dawa, nitaenda kumfanyia mudhakara mafuhumu dawa. Tukamwambia unaweza? Ah, siwezi. Kwa nini? La ilaha. Akasema darueshi huyu mwache aende, siwe na wasiwasi, kadari. Sema imani imefika. Kaenda mpaka kule, kamuona yule bwana, akamwambia salamu alaikum ya akhi, mimi naitwa fulani. Wewe unaitwa fulani nani? Akamwambia mimi naitwa fulani ibn fulani. Hivyo tajiwa ni lile lile jina. Sasa akamwambia alhamdulillah, sisi tushakuwa ndugu na udugu wetu umepatikana kutokamana na Adam na Hawa. Tuwe na yakini kwamba yote yaliyofanyika na yanayofanyika na yatakayofanyika mfanyaji wake Allah. Udhalilifu na utukufu, kupata na kukosa, umaskini na utajiri, faida na hasara, milikaji wake Allah. Akaenda na dawa vizuri, akafika kwa tashkiri. Sasa kwa ajili yake, sasa kwa ajili ya hayo yote Allah akatuma mitume, lazima juhudi ifanyike ndani yake kwa ajili yake. Kwa nini umetembea na mke wangu kichwa ngumi? Alisema naenda kumleta msikitini, ukageuka uwanja wa fujo. Ambia shekhe, mbona vipi, mbona umempiga? Ambia nilipofika pale nikashindwa, nayo ni kadari ya Allah. Wivu. Kwa hiyo wivu ni maumbile. La mwisho, Nabii Daudi alivyorudi kumkuta mtu yuko pale, akaambia mimi nishafunga kila sehemu, wewe umeingilia wapi? Akaambia mimi popote naingia tu, haya mageti yako hayanishughulishi. Akaambia basi wewe ni malakul mauti. Ambia hakika ni mimi. Hey, mbele ya wake zake anamuuliza, jita qabidhan au zaira, ni salamu tu au ndo safari? Ambia jitu qabidhan wa zaira, yote mawili tarajia. Mbele za wake zako hapa salamu kidogo, akhera unaelekea. Katikati ya wake zake ameshika panga, anajua ni mtu mbaya, kumbe ni malakul maut, kafa pale pale. Nabii wa Mungu hakupewa udhuru kwenye kifo.
Na alitoka safari, kabeba matunda, kabeba mananasi kwa familia na kuja kustareheka na wake zake. Angekuwa anajua mambo haya, si angeenda mbio? La mwisho kabisa, Nabii Allahi Suleimani naye, Nabii Suleimani siku moja alitembelewa na Malakul Mauti, wakazungumza mawili matatu. Katika kuzungumza kwao, alikuwa na waziri wake, mtu ambaye alimpa cheo. Basi yule Malakul Mauti kila akizungumza anamfesi yule waziri, alafu anageuka hivi, kila akiongea anamtizama yule waziri, hata yule waziri ajui huyu ni nani. Kisha baadaye ambia, basi wa ila liqa, ma salam bwana, takuja kuonana siku nyingine. Ambia haya. Yule waziri anamuuliza Nabii Suleimani, mbona yule mgeni wako ananitumbulia macho namna hii? Kwani ni nani? Ambia bwana, yule Israeli, yule Israeli huyu mtu wa roho au? Ambia ndo yeye. Haya, mbona kaniangalia namna hii? Kuna usalama? Ambia mimi mwenyewe sijui. Ambia huyu ana jambo huyu. Sasa mimi nyumbani sirudi. Nyumbani na nchi ya Palestina alokanyaga huyu mimi sikai. Kwa hisani yako Mungu kakupa alivyokupa Nabii Suleimani. Tafuta hata jini mmoja anibebe tu akanitupie India huko, au amrishe upepo unibebe unipeleke India, lakini siwezi kubaki hapa, hakuna usalama. Akaambia sawa. Alikuwa na busatu khashab, ndege yake ya upepo, akauambia upepo, mpelekeni sasa hivi India. Akaenda mbio mpaka India. Alipofika kwenye airport ya India akamkuta Malakul Mauti anamsubiri. Akamwambia alikuwa nakusubiri sana wewe. Akaitoa roho yake maskini, kafia India. Alafu yule Malakul Mauti kaja mpaka kwa Nabii Suleiman. Akaambia, katika mambo yaliyotokea leo nilishangaa. Mwenyezi Mungu alinituma nitoe roho ya waziri wako nchi ya India. Saa 7 kamili afe huyu kabla ya chakula cha mchana. Lakini namkuta mpaka saa hivi 7 kasoro bado yuko hapa Palestina anaongea tu. Ndio maana nikawa namkata jicho, nitaka kumwambia wewe hebu ondoka ukafe kule. Haondoki, kaganda tu. Sasa kila saa napiga mahesabu, atasafiri kwa chombo gani huyu? Mwisho nikasema hapa nitakosea, ngoja nisikize amri ya Allah, wacha tu niende kule. Nilipofika India namkuta kwenye airport ananisubiri mimi. Ningeendelea kukuongelesha, ningefanya makosa, angenipa mistake. Roho yake ikatolewa. Basi hivyo hivyo na sisi roho zetu zitaondoka hivi hivi. Unaona hichi kipindi ninachokisema, waweza ukakuta nkafa ulimwengu wa leo wa TikTok na YouTube na Insta ikawa ndo status. Alisema yule, si ndio kishaondoka? Kufa kupo. Mimi binafsi sijui nafa lini Waislamu, lakini nafsi inakwambia bado bado. Yaani akili inakwambia ujana huu, kwani unaumwa wewe? Si uko fiti? Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuwawilishie umri ili tutende vitendo vizuri, japokuwa mimi saa nyingine nasema ewe Mola, yani ukiniona nimefikia stage nimefanya amali nzuri na sitokuja kufanya nzuri tena kama hizo, nitaporomoka, basi hapo hapo chukua amana yangu ili nisiharibu, ili nisiharibu. Hayo ndio mambo ya kufanya. Kwa hiyo ikiwa mauti hatuna dalili nayo, basi kila saa tuweke mbele hofu ya Allah. Ittaqillaha haithuma kunt, popote ulipo hofu ya Mungu mbele. Lakini waatbi'i sayyi'atal hasana tamhuha, yale mambo yako maovu ulioteleza yafuatishie mema, yatafuta yale maovu. Umezinizini ujana na masturbation na wizi na utapeli, toa sadaka sasa hivi misikitini. Umedhulumu dhulumu, umekaba kaba, hivi sasa lea wajane, lea mayatima, ishi na wazazi kwa wema, na mwisho wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri, kwa sababu watu wa peponi wanajulikana. Anasema ile siku ya kufa, ili umjue huyu ni mtu wa peponi, fika pale msibani wasikilize wanasemaje watu. Ukisikia da maskini shem kauja, Wallahi alikuwa akijituma sana yule mzee, alisimama, angalia pale Madina, alibadilisha, alikuwa na uchungu wa dini. Yani wallahi Allah ndio kishamchukua huyo mtu wa peponi. Lakini ukisikia mtani, nani mzee fulani kafa, mzee Fidodido, hey, tutapumua sasa. Yule mzee yule akipita tu watoto usiku mzima wanalia, alikuwa hatari yule mzee yule. Yule mzee kanitongoza mpaka mimi mtoto mdogo kabisa. Alikuwa na vituko yule, tusiseme tu kwa sababu ndio kesha akufa, lakini si mtu yule. Huyo uko chini, kazi ipo. Almaru hadithun, mtu ni historia. Hivi sasa ukifa umeacha historia gani? Mwenyezi Mungu atujalie kila khairi, wa ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.